Ni uongo. Tatizo la kawaida lililo miongoni mwa wanadamu wote ni kwamba wao huelewa ukweli, lakini hawawezi kuupokea na kuruhusu utende matendo yake. Najua hilo ndio tatizo la maisha yetu. Tunaweza tukaujua ukweli, lakini kuruhusu utende kazi tunaukatalia. Lakini unaujua kwamba huu ni ukweli, na watu wengi wanaishi hivyo, wanakwepana na ukweli. Ni afadhali usikwepane na ukweli, kwa sababu ukweli ni ukatili, una ukatili fulani, kwa sababu utakufukuzia tu, utaweza kuwa huru, utakuwa na dhamiri inayokuumiza, utakuwa unakupeleka mahali ambapo si pazuri. Lakini wakati mwingine uongo unaweza kwa kufunga ukahangaika. Ukweli ukiukubali unakuweka huru kweli kweli. Mambo gani utakuweka huru? Kwanza, unakuwa huru mbele za Mungu. Mungu unamjua kama baba yako, huoni kama tishio tena. Unaona Mungu ni baba yangu, Mungu ni mwokozi wangu. Lakini unakuwa huru kwa wanadamu wenzako, unakuwa huru na mauti, unakuwa huru na kaburi, maana ukweli utakutoa kaburini. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ukweli unachukiwa? Sababu ya kwanza, binadamu hana nia ya kulipa gharama ambayo ni kufukuzia mbali uongo uliofanya makazi ndani yake. Hiyo ndio tatizo. Watu wanaukwepa kwa sababu wanauogopa, kwa sababu tumejaza maneno, tumejaza akili, tumejaza uelewa kwa mambo yasiyo ya kweli. Sikiliza, juzi nilipata kijana mmoja ambaye amefungwa na uongo. Kijana alikuja kwangu amevishwa nyaya za umeme, kopa hizi, haya mawaya na kopa amejaa nani mikononi. Nikamwambia haya ya nini? Akasema haya ndiyo yananifanya niishi. Amejazwa vyuma mwilini. Anasema haya ndiyo yananifanya niishi. Nikasema tuyatoe. Akasema ninakufa, nitakufa ukiyatoa nitakufa. Tukayatoa na anaishi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatembea na mizigo, wamefungwa na uongo huo, na wanaogopa, na wanaogopa kwa sababu wana mambo yaliyo ya feki. Unajua, ngoja nikwambie, hata Adamu alienda kujificha wakati ule Mungu anamtembelea mle, kwa sababu alianzisha maisha feki. Akaenda akashona majani, nguo feki, na yeye akadhani ameshona nguo ya kweli, lakini kumbe ni feki. Mungu alipokuja akajificha. Kama umevaa, kwa nini unajificha? Maana alikuwa ni nguo za uongo. Sababu ya pili ya kuogopa ukweli ni kwamba utambuzi wa mwanadamu ni duni, ni duni mno. Hawezi kuona zaidi ya ugumu mwingi ulio katika hali halisi ya maisha, na hajui jinsi ya kutenda kwa njia inayofaa. Hiyo ndiyo shida nyingine, na watu hawataki kulipa gharama hizo. Zipo gharama nyingi, na unabaki umefungwa katika maisha yako, na ubongo unafungwa kwa sababu ya kuogopa. Mila na desturi zimetufunga, misemo ya maisha yetu imetufunga. Kuna wakati tunatembea tuna hofu, hatuwezi hata kufanya mambo ambayo ni ya kweli. Wakati mwingine katika maisha yetu hatuwezi. Wakati mwingine tunateseka na mambo kadhaa kwa sababu tumefungwa. Pokea kweli uweze kuwekwa huru. Ukweli wa neno la Mungu ndio utakao kuweka huru peke yake. Wakati mwingine imani zetu zinakuwa duni kwa sababu ya vifungo vya mambo mbalimbali, vya utamaduni, vya mila na desturi, vya mazoea ambayo ni feki, yasiyo ya kweli. Unasema nikifanya hivi itatokea hii. Nani amekwambia itatokea hiyo? Nani aliyekwambia? Ninakuta aliyekwambia ni mtu wa ajabu ajabu. Nimeona tajiri mmoja anakwenda kwa mtu ambaye anatafuta utajiri, wakati huyo mtu sio tajiri. Anaishi kwenye nyumba kama kiota cha ndege porini. Anakwenda pale, anakalishwa chini, analishwa mpaka vinyesi vya popo eti atajirike. Unateseka bure. Neno la Mungu litakuweka huru.
Na sisi Waafrika tumekubuhu kwa hayo. Unajenga nyumba, unatafuta pembe, unazindikwa, unapewa masharti magumu mengine, usiangalie hiki. Kuna watu wanalala na nyoka, kuna umefungwa, ni feki, sio ukweli huo, na umeamini kweli kweli. Kwa nini usiwekwe huru? Bwana asifiwe sana. Kwa kweli si kwamba neno la Mungu ni pungufu. Badala yake uwezo wa binadamu wa kupokea neno lake ni duni. Neno la Mungu halijapungua na halijashindwa kukuweka huru. Sisi imani zetu ndio duni na uelewa wetu ni duni, ndio unaoweza kutusumbua. Ni wachache wanaoweza kupitia mabadiliko baada ya kukubali neno la Mungu na kuanza kutenda kwa mujibu wa mapenzi yake. Badala yake wanaendelea katika imani ya upotofu. Mwanadamu anapoanza kumwamini Mungu huanza kwa kusikia na kuzingatia sheria na kawaida za dini, na baadaye anaanza kuendelea taratibu katika misingi kadha wa kadha. Na asiporuhusu ukweli uingie ndani yake, ujenge katika akili yake, mwanadamu anaweza akabaki ni mateka wa mila na desturi, wa mazoea, wa yale aliyopokea ambayo sio ya kweli. Neno la Mungu lisome uweze kuelimika. Neno la Mungu lisome usalimike. Neno la Mungu litahekimisha akili yako. Neno hili ni taa ya miguu yako. Unapotembea katika giza, taa peke yake inayoweza kukumulikia mashimo na makorongo na mengine ni taa hiyo, ni neno la Mungu peke yake. Wala usitafute tochi nyingine. Hakuna tochi nyingine inayoweza ikamulika isipokuwa neno la Mungu. Litakujenga kiroho. Jambo muhimu kuhusu ukweli ni kwamba unakuwepo hata pasipo imani. Ngoja nikwambie, unaweza usiamini katika mfululizo haya, ukasikia, ukaelewa, na wakati mwingine ukabaki kwa sababu babu yako aliishi hivyo, baba yako alipokea hivyo, kiongozi wako wa dini alisema hivyo na kadhalika. Sio ya kiongozi wa dini, sio ya babu yangu. Ukweli wewe upokee mwenyewe, ukuweke huru, sio ya babu. Kama ingekuwa babu, mimi nisingekuwa mchungaji, nisingekuwa mchungaji. Bibi yangu alikuwa ni mtu mganga wa kienyeji, na akawa anatufundisha vitu vingi. Mara anasikia ana masharti mengi mengi, lakini nilipolipata neno likaniweka huru, nikalisoma, nikasema ya babu ni ya kwake, ya haya ni hivyo. Neno likaniweka huru. Kuna ndugu zetu wengi wamefungwa kule, wanateseka, wanahangaika, wengine wamekuwa wagonjwa wa akili, wengine wamekuwa wagonjwa wa kimwili, wengine wanatamani lakini wana hofu kuu. Na kwa mpendo nikwambie ndugu yangu mpendwa unanisikiliza na mtazamaji, mahali popote kwenye kituo, neno hili ukilipokea lina mamlaka ya kuweza kukulinda. Hakuna nguvu yoyote ya uongo, iwe ya pepo, iwe ya mizimu, inayoweza ikakutisha. Mizimu ni feki, ni uongo. Na nitakwambia mizimu hiyo ni nini. Kweli hubaki kweli, hata pasipo mtu asiyeiamini itabaki kweli. Tunaweza kujua ukweli? Ndio. Ukweli umewekwa wazi. Ukweli tunaweza kufahamika hata kama watu wengine wanarudia rudia. Unajua mambo yanayorudiwa rudiwa huwa tunayaamini kama yanavyorudiwa, lakini ukweli utabaki vile vile. Mtu mmoja anaweza akaanza kung'ang'ana tu, mashariki ni huku, mashariki ni huku, na watu tangu asubuhi anasema tu, na akazaa watoto anawaambia ni huku, na wataamini hivyo, lakini si hivyo, itabaki mashariki ni mashariki. Bwana asifiwe sana. Na mwingine anaweza akasema mwezi, mwezi ni jua, mwezi ni jua. Mwezi utabaki kuwa mwezi. Hata kama utaimbaje, mwezi utabaki kuwa nini? Hata kama wengi watasema mwezi ni jua, utabaki ni mwezi. Bwana asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Tukapoendelea kujifunza neno hili, utashangaa kuona wanadamu wengi wanaweza kuwa wanafuata uongo pasipo kujua. Pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Una mashaka katika maisha yako, una wasiwasi katika maisha yako, Neno la Mungu litakufungua. Wakati mwingine nafasi za habari za uongo zinawasilishwa kwa njia ambayo inaonekana kama ni ya kweli, lakini chukua kipimo, pima kwa neno la Mungu. Chochote kinachokuja, habari yoyote inahusu maisha yako, inahusu uzima wako, pima kwa neno la nani? Kama hayaendi sawa sawa, hakuna asubuhi huko, achana nayo. Kumbuka ya kwamba katika dunia hii habari nyingi zinakinzana na neno la Mungu, lakini hazilifanyi lisiwe neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu atabaki kwa Mungu. Neema ya Mungu kwetu inatuondolea mashaka. Mungu ametuletea ujumbe. Kuna madanganyifu mengi duniani ambayo yanatokea. Usikubali kudanganyika. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, chanzo cha nuru, chanzo cha ukweli. Mungu mwenyewe ndiyo chanzo cha maisha yetu, ndiyo chanzo cha ukweli unaotuweka huru katika sayari hii. Yeye Kristo alisema, mimi ndimi njia na nini na kweli na nini. Chanzo cha uzima ni katika kweli ya Mungu. Chanzo cha ukweli ni kweli ya Mungu mwenyewe. Na uzima wetu si uzima huu tulio nao peke yake, hata uzima unaokuja wa milele. Una habari kwamba kuna uzima? Kuna watu wanaweza kukuambia mbona hatujauona? Mungu anasema utauona. Hata wale wanaobishi watauona. Hata bibi yangu aliwahi kuniambia kwamba nilipomwambia kwamba kuna ufufuo, akacheka akasema sisi tumezaliwa hatujaona mtu amefufuka. Lakini nilipojifunza neno la Mungu likaniweka huru, linaniambia hata wale wanaokataa wataona. Wataona, maana watafufuliwa washuhudie. Lakini kwa sababu walichagua kufa, watakufa, maana walichagua uongo na kuishi katika uongo, wakaishi katika feki, na kwa hiyo maisha yao wameyageuza kuwa feki, na kwa hiyo watabaki feki. Lakini ukitaka uwe kweli, mwanadamu wa kweli, chagua Mungu wa kweli, tembea katika ukweli na mwisho uzima wa milele. Maana Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na nini. Sikiliza, tunahitaji uhuru katika Kristo. Tumedanganywa vya kutosha katika ulimwengu huu, kuna maovu mengi. Tunao mwaliko wa kumwamini Yesu. Tunao mwaliko wa kumwamini nani? Mwaliko wa kumwamini Yesu. Bwana hatuondolei sisi jukumu la kutafuta ukweli na kuujua. Ametupatia jukumu la kutafuta, na tunao sababu ya kutafuta na nafasi tunayo ya kuitafuta, na katika mikutano hii tunatafuta kweli itakayotuweka nini? Kweli. Na sisi tunapoipata kweli tunawapelekea wengine duniani. Duniani kutakuwa na habari nyingi, hasa katika nyakati hizi za mwisho, zitakazoweza kuchanganya watu, lakini tunaangalia nuru yetu ya pekee. Neno la Mungu la kweli litaendelea kutuongoza. Tunahimizwa kutembea katika nuru ya Mungu. Tunatarajia na tunatafakari na kuangalia ukweli wa Biblia, ukweli wa neno la Mungu. Kesho napenda nitakualika. Kesho tutakuwa tutaangalia namna ukweli wenyewe unavyoweza ukamlipa mwanadamu, kwa sababu Yesu alisema ya kwamba mkinifuata, ambaye yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Waliuliza waliokuwa wanamfuata, tutapata nini? Akawaambia mtapata mara ngapi? Mara 100. Kwa hiyo ukweli unalipa kwa 100% hapa duniani, na baada ya hapo uzima wa milele. Kwa nini usitembee katika njia ya kweli? Kwa nini usitembee katika njia ya kweli? Napenda ndugu msikilizaji na mtazamaji, na wengine mnaosikia mahali popote, iwe Mwanza, iwe Mbeya, iwe Singida, mahali popote kwenye vituo, iwe Simiyu, mahali popote Mwanza, sehemu yoyote, na hapa Karatu, popote pale mlipo, ya kwamba tunahitaji ukweli katika maisha yetu, ili maisha yetu yawe ya kweli. Maisha ya kweli ni ya kuishi na Mungu. Maisha ya kweli ni ya milele, na hayo ni maisha na uzima wa kweli wa milele. Bwana asifiwe sana.
Kama ndio wito wako huo, kama roho yako inakusukuma katika jambo hilo, kwa nini usisimame pamoja nami? Kwa nini usisimame pamoja nami tunapokuwa tukielekea mwisho hapa? Na kama wewe unahitaji kuwa katika nuru, uwekwe huru kutokana na mambo mbalimbali katika maisha haya. Umefungwa, umetishwa, umeishi kwa shida na mambo mbalimbali yaliyokufunga. Pengine umelishwa hata vitu visivyofaa. Kuna watu wanaishi kwa wasiwasi. Ukweli unakulinda. Ukweli unakuokoa. Ukweli ni nguvu ya Mungu. Ukweli ni Mungu mwenyewe, na yeye amesema atakuweka huru kweli kweli. Mkifahamu hiyo kweli, atakuweka huru kweli kweli. Kwa nini usitembee hapa? Kama umeamua hilo jambo, tembee uje hapa tuombe pamoja. Na wengine kule mnakonisikiliza, hebu sogeni hapa mbele. Sogeni mbele kwenye vituo vyenu. Njoni tuombe pamoja hapa tunapokuwa tukielekea mwisho, tunapoelekea mwisho. Mungu anatuita tutembee katika kweli. Na kesho tutaangalia jinsi ambavyo watu waliobadilishwa na ukweli kutoka katika maisha waliokuwa nayo mabaya wakabadilika kwa sababu ya kweli. Si hapa tu, si katika maandiko matakatifu, lakini hata katika historia tutaona watu mbalimbali. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana mnapotembea. Mnapotembea. Ukweli wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu. Neno la Mungu ni ukweli unaokuokoa. Umeweka huru watu wengi. Nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni jambazi, na majambazi wakamtishia, wakamwambia ya kwamba utakapojiondoa tutakuua. Lakini akawa amejua, na neno la Mungu limwambia usiue, limemwambia usiibe, limemwelekeza na amelisoma, amelielewa. Akaja ameogopa, anatetemeka. Nikamwambia sikiliza, Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi na hatashindwa milele. Simama katika ukweli. Wanaweza kukusumbua, lakini utashinda siku zote. Na kweli alishinda, hakuuawa na akawa mtumishi wa Bwana, akasimama na leo yuko huru kweli kweli. Kama na wewe unakubali kuwekwa huru na ukweli, nyosha mkono wako tunapoomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa wema wako. Neno lako limekuja kwetu kwa minajili ya kutukomboa, kutuweka huru na utumwa wa dhambi. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanahangaika, kuna watu wananyanyasika, kuna watu wana mizigo, kuna watu wanasumbuka. Baba, kwa kusimama kwao naomba waweke huru. Mweke huru huyo baba, mweke huru huyo mama, huyo kijana anapokupokea katika maisha yake. Simama na wewe, simama pamoja naye tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.